Tumeweza kupata nafasi kwa mara nyingine tena kwenye Uwezo Festival. Tuko na msanii mkubwa wa muziki, naye ni Foby. Alikuwa ni msanii kwenye Uwezo Bonanza. So ningependa kusikia kutoka kwake kwa siku ya leo, amejisikiaje kuwa hapa na kitu gani ambacho kimemfurahisha kwenye event hii ya leo. Karibu sana.
Asante. Of course mi nimefurahi kwanza kupata nafasi kama hii pia kuwa judge na nini. Unajua mi ni mwana sports, watu wanajua. Napenda soka, napenda muziki, napenda dancing, yani napenda kila kitu kinachohusiana na michezo au sanaa, umeelewa? Kwa hiyo nimefurahi kuwa hapa na nimefurahishwa leo. Nafikiri kuna mwaka nilikuwa judge, lakini leo kuna creativity nyingi nimeziona, kuna vipaji vingi nimeviona. Kuna kipindi nilikuwa nashika kichwa naogopa, umenielewa, wale watu wa sarakasi, lakini watu wa dancing, kuna vitu wamevionyesha vya tofauti sana. So kila mwaka kuna vitu vinatokea, so mimi nimependa na nimefurahia sana.
Ehe, kwa upande wako unawashauri nini wazazi ambao wanawazuia watoto wao kushiriki kwenye majukwaa kama haya?
Kwanza mimi niwaambie wazazi kama wananifuatilia mimi na mama yangu, kipaji cha kuimba ni cha mama yangu, lakini ananisupport 100%, umeelewa? Yani huwa na post some clips nikiwa naimba naye. Hata juzi kuna clip ilivuja, mimi sijui nani alivujisha, lakini nilikuwa na mama yangu, alikuwa anataka, nilikuwa namuuliza tutoe wimbo gani, akawa anaanza kuimba ule wimbo, nikawa namwambia ah, mama usiimbe bana na nini, umeelewa? Kwa hiyo wazazi hawatakii kuzuia vipaji vya watu kwa sababu hivyo ndo vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewabariki, kwa sababu hauwezi kujua unafanikiwa kwenye upande gani. Unaweza ukasoma sana, lakini mifano ipo, watu waliosoma wengi hawana ajira sasa hivi, wapo tu mtaani, lakini through talents wengine tunaendesha magari, tunajenga, umenielewa, kupitia hivyo hivyo vipaji. So wazazi hawatakii kuwazuia watoto wao kwenye vipaji vyao.
Asante sana Foby, na kama ambavyo umeweza kuona mtazamaji, huyo ndo Foby na maneno yake tumeweza kuyasikia.